Akaanza kunipa mbinu za kurudisha hela. Nikamwambia kaka siwezi, akasema dada, cha kunisaidia uende kwa wakala ili anitumie hizo hela. Akishanitumia alafu wewe utatoa hizo ambazo wewe nimekutumia. Nikafika kule, cha kwanza nikaanza kufokewa. Mtoto mzuri unakuwaje mwibaji hivyo, unaiba hela za watu tena za biashara. Kusikia hilo neno nilianza kulia kabla sijaambiwa chochote. Nikaanza kulia kulia, tukaanza kujua sasa ni kuweje kuweje. Wewe kutaka kutoa maelezo anakuambia sitaki maelezo, yani naomba tu niambie hela za watu ulikula hujakula. Wanakusachi ipasavyo, yani wahakikishe ukubaki na chochote kwenye mwili wako. Wakimaliza hapo unapelekwa bafuni unaoga. Kama una ugonjwa uishie huko huko bafuni usiambukize wengine. Wiki nzima nakula nalia, nakula nalia, nikaanza kuzoeana nao. Mungu akanisaidia nikapendana na askari fulani wa kike, tukawa marafiki. Uzuri wake mimi niliupenda sababu kule kwanza stress huna, cha kwanza ukipazoea. Yaani nachukulia kama nyumbani maana kuna watu wengine. Nilikuwa fikiria kule ukifungwa unakaa mwenyewe, hauli, hauogi, haufui. Lakini kule unaoga kwa muda unaotaka. Ukitaka hata mara tano kama maji yapo bombani unaoga.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Leo nimekuletea kifurushi cha moto, yani hii wanasemaga Waingereza full package. Hiyo sio kwamba ni maana yake, lakini nimetumia hiyo lugha kwa kusema kwamba ni full package kumaanisha kile kitu ambacho ni nacho siku ya leo. Niko na beautiful lady kutokea NC Nyarugusu Camp ambaye binafsi story ambayo alinihadisia, story ambayo alinipa ilinigusa sana, nikasema du, kwa nini huyu nisimpeleke kwa watazamaji wangu na wenyewe wapate kitu kutoka kwake na wajifunze kitu kutoka kwake. Na ndio maana nimemleta hapa ili kwamba wewe ambaye unatutazama sasa hivi upo Sweden, upo Marekani, uweze kupata kitu kutoka kwake, uweze kujifunza kitu kutoka kwake. Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili taarifa zetu zikufikie on time, hiyo usiku ama mchana. Mambo uko fresh eh?
Oh, safi kabisa.
Sawa. Kabla hatujaendelea, watu wangetaka kujua majina yako. Unaitwa nani?
Jamani mimi nisijieleze sana.
Yeah.
Kwa kiufupi tu unaweza ukaniita Brigitte, inatosha.
Hiyo Brigitte ni kwamba jina lako kabisa au ni jina la kutafutia ugali?
Sio la kutafutia ugali sababu ni ya ndugu yangu ambaye tumetoka tumbo moja, kwa hiyo sio ya kutafuta.
Jina la ndugu yako kabisa. Kwa nini unataka kutumia jina la ndugu yako na sio jina lako?
Nampenda na alipenda pia jina lake.
Jina lake lilipenda. Wewe la kwako kabisa la kweli kweli nani?
Amna, siwezi nikaongea kweli.
Au unaitwa Wanlanga?
Si jina nzuri hiyo, lakini yangu ni mbaya sana.
Jina lako mbaya sana.
Sana.
Kwa hiyo ulipendi, litaje tu jina likiwa baya, likipata umaarufu linakuwa zuri.
Ah bwana, mimi sitaki.
Kwa twende na Brigitte, si ndio?
Eh, hiyo hiyo inatosha.
Sawa, kabla tujaendelea tu watazame watazamaji wetu waambie neno lolote ili twende sawa.
Jamani, habari zenu? Mimi naitwa Brigitte kama nilivyoongea.
Yeah.
Niwasalimu kwanza, sijui nyinyi wazima, mi mzima, nashukuru Mungu. Ya jamani, niseme tu kwa kifupi, muwe makini na simu zenu
Wewe makini na simu Kwa hapo tunaanza na story sasa.
kabisa.
Ilikuwa vipi ukatapeliwa? Ukapigiwa simu ukaambiwa hiyo hela umeiona au ile hela itume kwenye hii namba? Story ilikuwa vipi? Ulikuwa wapi na picha ilianza ukiwa wapi?
Siku ilikuwa Jumapili jamani, uchovu nimelala tu. Ya nikapigiwa simu na namba ngeni.
Okay.
Ikabidi nipokee nisikilize, maana kuna namba zingine utakuta ni ya shida unaipuuzia. Ikabidi nipokee. Nilivyopokea tukasalimiana, baadaye akaniambia kuwa dada, kuna hela imetumwa vibaya kwenye laini yako. Hiyo laini yako unajua namba ya siri? Nikamwambia hamna, hii laini tu nimeiweka, kuna mtu amenigei kwamba niitumikishe kwa sababu laini yangu ina deni. Akasema sawa, hiyo hiyo laini ambayo unaitumikisha wewe hujui namba ya siri, hiyo hiyo ndo tumetuma hela.
Ndio. Okay.
Nikasema basi kama inawezekana, kwa nini msizirudishe hizo hela? Kwa sababu mimi sijazifungua kwanza na sijui ni shilingi ngapi. Akaniambia kwanza angalia kama ni shilingi ngapi.
Kuangalia kwenye simu yangu ni 368,000.
368,000.
Ndio. Nikasema kaka nimeziona. Akaanza kunipa mbinu za kurudisha hela. Nikamwambia kaka siwezi, akasema dada cha kunisaidia uende kwa wakala ili anitumie hizo hela. Akishanitumia alafu wewe utatoa hizo ambazo wewe nimekutumia.
Okay.
Sawa, nikaenda kwa wakala wa kwanza nikamkuta hayupo. Nikamwambia kaka hakuna wakala, akasema dada jitahidi utafute mwingine. Kipindi hicho nilikuwa nalala na mwenza wangu.
Okay.
Alivyoona nimetoka akaenda ananifuata nyuma. Akafikiri labda nimepigiwa simu labda na mtu mwingine. Akaenda ananifuata nyuma. Nilipofika wakala wa pili, bwana wangu alifika akajibanza kwenye studio fulani. Akawa ananizoom tu. Mimi kuja kushtuka nikamuona akanifuata akaniambia wewe umekuja bila kuniaga, kuna nini? Nikamwambia mume wangu kuna ile imetumwa vibaya, naomba niirudishe.
Okay.
Mume wangu akaniambia acha twende nyumbani. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kula hela za wizi. Hii ni kama wizi.
Kwa hapo mume wako alikuwa anakuambia acha, lakini uelewi
kabisa. Akaniambia si umejifanya mtoto wa Yesu, haya baki unahubiri. Akaenda, mimi nikabaki kwa wakala, tukaendelea kutuma hela.
Okay.
Yule kaka nikamwambia nimefika kwa wakala, akaniambia kwanza tuma hela kadhaa, nikatuma.
Alikwambia utume kiasi gani?
Ya kwanza tulianza 85,000 kama sijasahau. Tukatuma zikafika. Zilipofika akatuambia zimefika ndio. Tukatuma za pili zikagwama kwenda. Akatuma namba nyingine kwamba mtume kwenye hii namba. Wakala akatuma, mimi sijamuonesha wakala SMS wala sijamwambia mkasa wowote. Na aliyeniambia kwamba ametuma hela vibaya, hajanipa hata sekunde moja ya kukata simu. Akafika pale akampa wakala maelekezo mwenyewe. Eti sijui wakala huyo ni dada yangu, fanya moja mbili tatu hapo mimi naumwa sijui nini. Akatuma ile hela wakala. Cha ajabu sasa si tumetumiwa 368,000, si tumemtumia 442,000.
400,000. Kwa mara ya kwanza mlituma kama 80 na ngapi? 80 na ngapi umesema?
Na tano.
Mara ya pili mkatuma ngapi?
Sikumbuki. Lakini tulivyopiga hesabu hela zote tulizotuma ilikuwa ni 442,000.
Okay.
Baada ya hapo siku hapo hapo simu yangu nilikuwa naitumikisha kuongea na yule mkaka, simu ikazima. Wakala akasema acha tumpigie kwenye hii namba. Kupiga kwenye hii namba nayo haipatikani.
Okay.
Ikabidi nimuelezee wakala mkasa. Wakala kujua akapiga kwenye watu wa mtandaoni. Wakamwambia kaka, hela zako ulikuwa unafanya unatuma wanahamisha.
Okay.
Nilivyosikia hivyo nilichoka.
Wakala alisemaje?
Watu wa mtandao wakamwambia ulivyokuwa unatuma hela, unatuma anahamisha, unatuma anahamisha, kwa hiyo hizo hela zishatolewa, hakuna namna ya kuzirudisha. Wakala kaniambia dada, ule ule mtu wa mtandao kaniambia cha kuwasaidia nendeni polisi mkaripoti, wenda wanaweza wakaitrack hiyo namba mkajua iko wapi. Ikabidi tutoke pale mimi na wakala twende mpaka kituoni.
Hapo ukajipeleka mwenyewe kituoni, yani uelewi kwamba unaenda kufungwa ama vipi?
Yaani mimi jamani nilikuwa sielewi chochote. Yaani nikajua pale nitaenda kutoa maelezo tu kwa wakala na kwa nani, kwa maskari na watanielewa.
Hatakuelewa.
Kufika pale tukatoa maelezo. Wakala akaongea vya kwake akamaliza. Akafika upande wangu. Nilivyomaliza wakaniambia dada, vua viatu kaa pale.
Kavua viatu kaka.
Nikavua nikakaa.
Ulikuwa ni mwezi wa ngapi na mwaka gani?
Ilikuwa 2024. Mwezi wa 9. Mwezi wa 9, mwezi wa 8, tarehe ndo sikumbuki.
Okay.
So nikakaa pale mpaka jioni. Wakala ule akatumia ustaarabu akaenda kumwambia mume wangu. Mume wangu alivyoniacha kule akaenda zake mazoezini.
Okay.
Akafika kule wakala akamwambia. Mume wangu akafika kule kituoni. Nilikuwa siamini siku hiyo. Nikawa naona hata aibu kumwangalia mume wangu usoni.
Kama unamuogopa mwanaume. Ngoja kwanza kabla hujaendelea, usimalize uondo. Wakati mume wako anakuambia kwamba acha kurudisha hiyo hela, wewe nini ambacho ulikuwa unafikiria? Ulikuwa unahisi kwamba anataka kukuzingua ama ilikuwaje?
Nilifikiria mume wangu labda anaweka tamaa kwenye hela za watu.
Okay.
Kwa hiyo nikahofia labda hela huwezi ukakula hela za mtu ambazo amehangaikia. Nikaona tusije tukapata hasara, dunia ishakuwa vibaya. Utakula cha mtu mwisho wa siku kinakukulia watu.
Okay.
Kwa sasa ikawaje wakati mpo pale kituoni mume wako amefika?
Mume wangu akaniita, kweli hakunifokea kusema kibaya. Akaniuliza ilikuweje kuweje nilivyokuacha pale, nikamwambia kila kitu, nikashindwa hata kumalizia, nikaanza kulia. Nikamwambia we nenda, akaenda nyumbani. Tukalala, nikalala kituoni.
Hapo ulilala wapi kituoni pale? Ilikuwa kwamba ulilala pale pale nje au ulilala wapi?
Hamna. Kuna sehemu ya watu kufungwa, kuna sijui ndo anasema mlango wa ndani na kuna pale pale kwenye mapokezi.
Okay.
Ila si wanawake hatuendi kule kwenye nani, kwenye ule mlango wa kufungia.
Amwendi sero.
Tunabakizwa pale pale.
Okay.
Nilitolewa kitanda pale na blanketi nikakaa, ila cha kujifunika nilikuwa sina. Nikalala, nikapiga simu kwa marafiki zangu na marafiki wawili tu, akiwemo ndogo Zuu na rafiki yangu Riziki. Nikawapigia, wakafika pale, wakaniuliza ilikuweje, nao nikawaambia. Wakaenda mpaka nyumbani kwetu na mume wangu, wakaenda kutoa habari.
Okay.
Ikafika kesho asubuhi ikafika, kumbe yule wakala na bosi wake, maskini ya Mungu, naye nimemuingiza kwenye msala.
Kwa wakala alikuwa na bosi wake ambaye anamtumikia.
Ndiyo. Alivyofika bosi wake mkali sana, yani hataki kuelewa chochote yeye. Pesa zake za kazi na yeye ni kama vile ameomba. Ikabidi familia yangu ijikusanye waje waongee nao. Kweli walituelewa, tukapewa mwezi mmoja ili tutafute hela za watu. Mama ile huruma ya mzazi akaenda kujiaminisha kuwa yeye mwezi mmoja atakuwa ashapata hiyo hela ili mimi nitoke pale. Kweli dhamana ikakubaliwa, nikatoka.
Okay.
Tulivyomaliza huo mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9, kakaangu, mamangu akaumwa. Ikabidi apelekwe Biaro kwa ajili ya operation. Hela zote ambazo alikuwa anakusanya kuhusu mimi angalau basi akaenda akapunguza ili kumpoza mwenye deni yake, vikafeli. Nikiangalia mume wangu hana hata mia.
Okay.
Familia hainiulizi chochote, nilikuwa nabaki naye ni mama yangu tu. Na amepata matatizo. Siku ya kuripoti hela hiyo hiyo siku mama anafanyia operation Biaro.
Wewe upo nyumbani hapo?
Niko kwenye nyumba wangu.
Au hapo umeolewa hapo? Okay. Upo ukweni.
Nipo ukweni.
Okay.
Nilipopata habari roho iliumia mpaka nikawa najiuliza, jamani, hapa nifanye nini? Hapo hapo mume wangu alikuwa subiria kazi yake naye itoke Burundi, akapigiwa simu kazi imetoka, naye akasafiri akaniacha, akaenda.
Kaenda Burundi. Okay.
Nikabaki mwenyewe. Ikabidi wenye hela zao tarehe tulioandikiana wakuona chochote tena, wakaenda kuripoti kwamba hawajapewa hela. Ikabidi tena niitwe. Nikaitwa nikawaambia, jamani, mimi siwezi kulipa hizo zote hela, ni nyingi, isitoshe sina kazi, sina wa kunisaidia, mamangu anaumwa, hela zote zimemtibisha mama.
Okay.
Wakaanza kunipanga, tunakupa siku kadhaa. Siku zinapita hakuna chochote tena, naitwa. Nikawa nakubali wito, maana unajua kitu cha serikali huwezi ukapuuzia. Kuna siku fulani wakaniita sasa. Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe kama 3 hivi. Wakalala nipigia simu, tunakuomba kesho asubuhi na saa 2 hapa kituoni. Mimi nipo ukweni, ikabidi niache nafanya kazi ili niwahi nilikoitwa. Mida ikaenda, nikaenda saa 4. Hapo hapo nikajiroga, jamani, nimeenda saa ambazo sijaambiwa. Wakanambia cha kwanza we unakosa, we ni mpuzi, unapuuzia wito. Na cha pili, hela za watu hutoi kwa nini? Ina maana una nia ya kumlipa hela zake, ina maana ulikuwa unashirikiana nao watu. Nikawa sina cha kujieleza hapo, mama hajatoka hata Biaro. Nikawa nashindwa nitamwambia nani ili anisaidie. Nikakaa nikasubiri matokeo hiyo siku, wakanilaza pale. Eti kwamba wewe inatakiwa twende mahakamani. Na uwezi ukaenda tena nyumbani maana tukikusubiri kesho utatuhangaisha ili twende mahakamani. Nikalala pale. Gari ya kwenda mahakamani haikuja. Ikabidi nilale tena, tena ikuja, siku 3 niko pale.
Kalala hapo kituoni.
Kula kabisa, unakula vizuri kama upo nyumbani. Asubuhi, mchana, jioni. Kuoga unaruhusiwa kuoga, kubadilisha nguo unaruhusiwa. Ikafika siku ya kwenda mahakamani, nikaamshwa saa 11, nikaenda kuoga maji ya baridi. Nikapandishwa kwenye gari nikaenda. Hapo mama alikuwa asharudi Biaro. Nikampigia mama, ndo nimepeleka Kasulu.
Kabla sijaenda hiyo Kasulu usiku nikapigia marafiki zangu, jamani naomba mnisaidie, nimeomba 100,000 ya faini ili nizuiliwe nisiende Kasulu.
Marafiki hapo walitoa hela walifanyia?
Walitoa kweli, siwezi nikawaongopea.
Okay.
Wakaniletea 70,000, nikamwambia nendeni nyumbani kwangu kuna 30,000. Wakaifuatia ikaenea 100,000. Walivyoleta hiyo hela babangu ikafika hiyo asubuhi, maana hela walileta nyuma, washachelewa.
Wamefika, wameleta hela chelewa
sana. Ilitakiwa ije mchana lakini wakaleta saa 3 isaidie kitu. Ikabidi mimi niende mahakamani. Mahakamani nikakutana na hakimu. Hakimu mwenyewe mkali, yani hataki hata kukuangalia usoni.
Okay.
Yani yupo serious. Nikafika kule, cha kwanza nikaanza kufokewa. Mtoto mzuri unakuwaje mwibaji hivyo, unaiba hela za watu tena za biashara. Kusikia hilo neno nilianza kulia kabla sijaambiwa chochote. Nikaanza kulia kulia, tukaanza kujua sasa ni kueje kueje. Wewe kutaka kutoa maelezo anakuambia sitaki maelezo, yani naomba tu niambie hela za watu ulikula hujakula. Akasema mama yangu sijala hizo hela. Aya, umepeleka hela wapi? Sijui hata waliochukua hizo hela, mimi sijakula hata 100 kwenye hizo hela. Eti we ni muongo, naweza nikakupiga hata kibao. Nililia. Kuangalia upande wangu kuna aliyenistaki, sina ndugu hata mmoja mahakamani. Ikabidi nisimame kama mimi tu.
Hapo alikuwa nani, wakala au alikuwa ni bosi sasa?
Ni wakala, maana bosi alikuwa haonekani. Alikuwa anamtuma tu mfanyakazi wake, maana yeye kwenye hiyo issue hakukuwepo. Ikabidi ajitenge.
Okay.
So tukaojiwa pale, ikaonekana mimi siwezi nikarudi tena nyumbani. Wakaniambia hapa cha kufanya, pigiwa ndugu zako kama ana hela faini waje wakutolee ili urudi nyumbani, na kama hawana hiyo hela tunakupeleka Kasulu. Nikampigia mama simu. Mama akaniambia imeshindikana kuja huko, nauli ya kutoka hapa na Makere tena tutapunguza kwenye hiyo hela.
Hapo kwanza walikuchukua wakakupeleka Makere.
Makere ndo kuna hakimu, yani mahakamani.
Mahakama ndogo hiyo.
Nilivyosikia hivyo basi nikasema hakuna chochote, nipelekeni. Nikakubali matokeo. Tukaenda mpaka Kasulu. Kufika Kasulu nifikiri utani, naenda kukaa siku mbili narudi. Kwanza ukifika unasainishwa, sijui fanya hivi fanya hivi. Kuna sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake. Nikapelekwa kwa sehemu ya wanawake. Ukifika kule utaratibu wao unasachiwa mwili mzima, maana kule kuna maskari wa kike na wa kiume. Kwa wenzako wanawake wanakusachi ipasavyo, yani wahakikishe ukubaki na chochote kwenye mwili wako. Wakimaliza hapo unapelekwa bafuni unaoga. Kama una ugonjwa uishie huko huko bafuni usiambukize wengine. Sijui vya urembo, sijui nini, mafuta yetu haya ya kupaka yote unatoa kabisa, Yani hakuna.
Hakuna kabisa.
Nikanyang'anywa kila kitu. Ila ukiandikisha kitu chako ambacho ulikuja nacho na utapewa siku ya kuondoka.
Kile kile, okay. Yeah.
Nikamaliza kuangalia chakula kinacholiwa kule. Nilifika muda wa asubuhi, muda wa uji. Nikapewa uji. Uji una sukari, nilikutaga bahati mbaya.
Hauna sukari.
Hauna sukari. Wakaanza kuniambia kunywa, nikiangalia watu wote ni Warundi, yani sioni Mkongomani hata mmoja. Ni Waha na Warundi tu. Nikaanza kulia, hiyo lugha ninayoambiwa hata sisikii, wenyewe hawajui Kiswahili. Nikaanza kulia, maskini ya Mungu ananielekeza hivyo hivyo, vimoja nitaelewa, vingine sitoelewa. Nikakaa, nikakaa, siku zikasogea, nikafikiri labda nimelala leo mamangu atajichanga angalau aje anitoe. Kumbe kule kuna tabia, ukienda na vinywele sijui umekaeka nini unafumua, sijui uliweka urembo gani kichwani wanatoa.
Unanyoa na upara. Walinyoa upara?
Kabisa. Nilienda na
Sasa hivi una upara.
Amna, nilienda na bleach. Ilivyofika hiyo siku nikamwambia jamani msininyoe, mamangu anakuja kunitoa. Wakasubiri kama masaa haya.
Mawili.
Wakasema mnyoeni. Wenzangu wale wale wafungwa wakaninyoa. Upara.
Hapo ulikuwa na upara. Picha unazo?
Picha? Hamna kweli.
Au kushika picha?
Kule hakuna hata ndugu yako aende akuone, hawaruhusu kushika picha.
Okay.
Ikabidi nikubaliane na matokeo, wakanishevu, walivyonishevu nikaanza kuzoea.
Ukaanza kuzoea mazingira.
Nikaanza kuzoea wiki nzima nakula nalia, nakula nalia, nikaanza kuzoeana nao. Mungu akanisaidia nikapendana na askari fulani wa kike, tukawa marafiki.
Okay.
So akileta chakula na kula hivyo, hiyo siku inapita nabadilisha chakula, Mungu anasaidia. Asipoleta na kula ugali na maharage. Wakituchangia kwenye hao maharage wanaweka mchicha.
Kabechi.
Amna kabechi, amna kweli.
Mchicha peke yake.
Mchicha sijui ndo wanaitaka sijui Chinese.
Sijui Chinese zile.
Wanaweka umo umo mkubi, wanaweka umo umo majani ya nani?
Maharage.
Ya maharage. Hapo hivyo mtaona mmekula kabisa. Na ikiwa siku mbaya wanapika ugali ambao hauivi, yani mnamwaga. Ukijitahidi unakula hivyo hivyo. Ikiwa siku mbaya mnakula maharage hayana chumvi, hayakuiva vizuri. Mnakaza, na siku zingine wanaivisha kabisa. Nikawa nazoea, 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 nikaona kama vile siku zinaenda haraka haraka yani. Nikawazoea wenzangu, lugha yao nikawa naisikia, vingine naongea, utani yani. Nikawazoea tu, nikakuta nakuwa kama vile nipo nyumbani. Jamani, hamwezi mkaamini, shavu lilikuja gerezani, nilinene kabisa.
Umenenepa gerezani. Mungu wangu.
Ila kilichobadilika kwangu, rangi ilibadilika, maana mafuta ukiacha miezi 3 sio kawaida, utakuwa mweusi tu. Kama ulikuwa mweusi utakuwa mweusi, kama ulikuwa na rangi yako itabaki ile ile.
Unakuwa mweusi. Wewe una rangi gani kati ya nyeusi na nyeupe?
Ni ya kawaida tu kiasi kwamba sina mweusi, kwa sababu hakuna aliyeniona kipindi hicho na akastuka sana.
Kwa rangi yako ni somwe, wewe ni maji ya kunde.
Tuseme ni hivyo hivyo yani.
Okay.
Siwezi nikasema mimi mweupe, hamna, na rangi tu fulani hivi ya kawaida. So nilipambana, nikapambana, kumbe maskini ya Mungu huku nyumbani wanajichanga changa ili waende wakanitoe.
Okay.
Siku wanajichanga hizo hela wakanitoe, walikuwa wajui siku yangu ya kutoka, walikuwa wajui natoka lini, walikuwa waendi kuniona, yani nilikuwa sioni ndugu hata, yani hata mmoja.
Yes. Hata mmoja, wewe ndugu yako hata mmoja.
Yani hata mmoja, yani wale Warundi wanakuja kuona na ndugu zao, wanaletea sabuni, yani mimi nilikuwa naishi hivyo hivyo tu, wakitupokeza sabuni za wafungwa wote napata sabuni. Wakitupokeza nguo za ndani za wanawake napata. Tukawa tunaishi hivyo hivyo. So siku yangu ya kutoka ikafikia, nikajaribu kupiga simu. Kuna wafungwa wenzangu walitoka huku kambini, wamama wawili. Nikawaagiza namba za nyumbani za kaka fulani hivi ambaye nilikuwa napenda naye, maana namba za mamangu nilikuwa sijui kichwani. Nikamwambia huyu atanisaidia, maana kule kuna tabia fulani siku ya kutoka inabidi uende umependeza. Wanaruhusu mtu kabisa unavaa nguo zako nzuri ambazo ulikuwa umejiandaa, lakini kama hauna nguo utaenda vile vile ulivyorudi. Maana kule kulikuwa kauli tu ya kuvaa nguo moja tu ya njano ya kifungwa. Labda ichafuke ndo utapata fursa ya kuvaa nguo zako za nyumbani, unafua za kifungwa, zikikauka unaingia tena mle mle.
Okay, kwa zile ilikuwa namba ngapi wewe?
Mimi zilikuwa zina namba kweli.
Ulikuwa miaka mingapi? Miezi mingapi?
Naam. Mimi miezi mingapi? 3.
Ndio walikuwa wameandika nyuma.
Walikuwa wanaandika 4 wakanipunguzia 1, nikatumikia 3.
Kwa na zile kazi za jela ulikuwa unafanya zile, mnachukuliwa mnaenda kufanya kazi huko, nyie mlikuwa pale pale tu.
Si wanawake sio watumwa sana gerezani.
Okay.
Yaani ukijisikia ukisema kwamba unaumwa au kazanishi wanakuacha. Na walikuwa wanauliza ambaye ana nguvu ni nani twende shambani. Ukijisikia una maana ukitoka unaleta matunda, ndizi, sijui parachichi, sijui embe. Sasa ukikaa mle ndani unaona kama vile uvivu fulani.
Uvivu, okay.
Tunatoka watu wengi, tunalima kasehemu kadogo tu, tunarudi, tunakuja kuoga, tunasubiri chakula. Kikifika saa 8 tunakula. So tunatulia, kule kulikuwa na TV, unajisumbua kwanza na TV pale, muda unaenda kabisa. Ikifika saa 10, saa 11 mnakuja kuingizwa ndani.
Okay.
Mnakaa mle, walikuwa wabani watu kuongea, lakini ikifika saa 3 kengele ikigonga, kelele zinaisha.
Ni kulala. Na kwa mnanong'ona.
Na kula hakuna kujifunika blanketi moja, watu wawili. Hiyo ni kesi.
Kila mmoja blanketi yake.
So nilizoea kiufupi, maisha ya jela ni mazuri. Siwezi sema ni mabaya, maana sikuja na kovu wala sikuumia.
Ni uzuri wake nini sasa wewe uliona?
Uzuri wake mimi niliupenda sababu kule kwanza stress huna, cha kwanza ukipazoea.
Okay.
Yaani nachukulia kama nyumbani, maana kuna watu wengine. Nilikuwa fikiria kule ukifungwa unakaa mwenyewe, hauli, hauogi, haufui. Lakini kule unaoga kwa muda unaotaka. Ukitaka hata mara 5 kama maji yapo bombani unaoga.
Okay.
Tununuliwe tu radio fulani hivi na mkuu wa gereza.
Mziki ukiwepo unacheza unavyojisikia. Sasa hapo utasema kulikuwa kuna shida.
Kwa sasa hivi unaweza kufanya kitu chochote ili urudi tena?
Hamna, sitamani kurudi kule maana kule sijijengei picha nzuri. Kwa siku Afrika mtoto wa kike kufungwa ni vibaya.
Sawa, wanasema jela ni sawasawa na mtu ameenda shule kufundishwa vitu, lakini pia ni sawasawa na shule ya nidhamu ile. Ulijifunza nini? Tunamalizia malizia ili tumalize.
Yaani nilijifunza kitu sababu kule nilikutana na watu wenye tabia tofauti. Unakuta mmoja wakupendi, wanakufanyia vituko fulani kiasi kwamba yani uteseke mle ndani, lakini Mungu anakataa.
Okay.
Unakuta anakuwekea mtego, wengine wanakusaidia. Nijifunze hicho kitu kuwa kudharau kila kitu inaweza ikafikisha mtu mahali pengine.
Okay.
So mtu akikufanyia kitu kibaya, mrudishie kizuri ili ajifunze kuwa alichokufanyia wewe kwako ni kawaida. Kwa akifanya hata kikubwa, kikuumizi wala kikutoi chochote, unabaki wewe kama wewe tu.
Okay.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.